أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya ahkamu janaiz kwenye kitabu Mausuu Ahkamu Janaiz cha mwandishi Abu Ammar Mahmud al-Misri hafidhahu Allah wa ra'ah, tukiwa tunaendelea katika mlango wa hamlul janaza wa itibauha, kulibeba jeneza na kulisindikiza au kulifuata. Leo tukiwa tunaendelea katika ukurasa wa kitabu chetu, ni ukurasa wa 205, sehemu inasema hali yajuzu rafu sauti bidhikri amama aljanaza. Je, inajuzu kuinua sauti kwa dhikri katika dhikri ambazo ni maarufu ndani ya Uislamu tukiwa mbele ya jeneza? Waislamu, katika nukta hii naomba hasa kwa wewe ambaye unataka kuelewa vyema na una kitabu, swala hili majibu yake tuyatazame namna yalivyojibiwa, halafu kisha kuwa umeelewa basi fanya maamuzi magumu kulitekeleza hili wewe kwanza, na kisha kuwahimiza na kuelimisha watu wako. Tunaona katika majeneza yanayohusu Waislamu, kadiri siku zikielekea, tunaendelea kuimitate, kuiga na kufuata taratibu na nyenendo za manaswara na Mayahudi hatua kwa hatua. Hamambo si ya mchezo, lakini ni hatari kubwa sana. Tukitafuta njia na kusema kwamba kuwafanya watu wanyamaze wasitaje mambo ya kidunia, basi ni bora kuleta dhikri hii Kwenye jeneza, la ilaha illallah na mfano wake, ili kuwafanya watu waachane na mawazo ya kidunia na kutaja mambo ya mipira na mengineyo katika maeneo kama hayo, hasa tunapolipeleka jeneza makaburini. Kwa hiyo tufanye hivi ili kuwafanya watu akili zao zitulizane hapa. Lugha hii inatumika sana. Mwisho jana katika jeneza ambayo tulihudhuria, alifariki miongoni mwa mashekhe na maimamu katika msikiti wa Masjid Kisima. Ni shekhe maarufu, ni katika watu ambao wanajulikana katika Masjid Sunna kwa hapo awali, hapo nyuma, Sheikh Mustafa Hassan Mwinyi. Muhusika kijijini kwao wakati anazikwa akasema kwamba katika shekhe wa msikiti ule kuna kauli kwamba tunatakiwa twende jeneza tushiriki kwa siri, kwa kimya, lakini kuna wakati tuliokuwa nao huu ni vyema tukatamka dhikri hizi kuwafanya watu watulizane kwa jeneza. Katumia kauli ni vyema. Hakuweza kuleta hoja maalum katika dini ambayo inasema tufanye hivyo, lakini ikasema ni vyema kuwanyamazisha watu na mawazo na fikra za kidunia, kuwaletea adhkari hii waiseme wakati wa kumpeleka mwenzetu katika sehemu husika. Sasa je, rai yako hiyo inawafikiana na maelekezo ya dini yetu au ni rai ambayo inapingana na maelekezo ya dini yetu? Sheria inatuambia ikiwa rai yako itapingana na maelezo sahihi, cha kufuata ni maelezo sahihi, si rai yako. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliofuata baada ya hapo hawakusema wa atiu ulil amri minkum, imekuja wa ulil amri minkum, imeingia wao tu ya kuunganisha pasina kalima ya wa atiu. Wanazuoni katika tafsiri na waliobobea katika kuelewa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watuambia kwamba kilugha hapa inaonyesha wazi kwamba taa ya Allah na taa ya Mtume haina kujadili. Ukiambiwa wewe huna ujanja, huna rai yako. Ya wengine wanaofuata ambao hawana sifa hii, basi kauli yake ikizungumzwa tutajaribu kuiangalia, tunaikubali kwa usahihi, na kama sivyo basi tutakuwa na sisi na option ya kusema mbona kuna kauli hii, tunafanyaje? Tuna option hiyo. Ndio maana wale waliofahamu dini wakiwa chini ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hivi ndivyo walivyofahamu. Na muangalie Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu arda, hutuba yake ya mwanzo anaitoa baada ya kuwa ndio kiongozi aliyekuwa na nafasi aliyepewa, aliyochaguliwa na waumini kuongoza waumini wote. Speech yake ilikuwa ni ndefu, lakini kauli yake ya mwisho, atiuni ma ata'atu Allah wa rasula, nitiini iwapo mimi nimemtii Allah na mtume wake. Fa idha asaitu Allah wa rasulahu, ikiwa mimi nilikwenda kinyume na kauli ya Allah na mtume wake, fala ta'ata li alaykum. Tazama kauli yake, fala ta'ata li alaykum, nyinyi hamna ruhusa aina yote kunitii mimi ikiwa nimekwenda kinyume na Allah na mtume wake. Huyu ni khalifa wa kwanza Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Yeye ndiye rafiki wa kwanza, yeye ndiye mtu wa karibu, yeye ndiye aliyehama naye mtume kutoka Maka kuja Madina. Kwa hiyo anamfahamu vyema Mtume Muhammad sallama na nafasi yake anaitambua vyema. Maneno haya ameyazungumza hivyo, ilitosha kama ni kwa rai yake, na mimi nisikilizeni. Na kuna kauli ya Mtume, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina, basi akasema mimi nifuateni, lakini yasema hapana, nikimwasi Allah na mtume wake, basi nyinyi hamna ruhusa ya mimi kunitii katika jambo hilo. Sasa tuangalie majibu ambayo yamejibiwa na kitabu chetu hichi juu ya swala hili ambalo limeletwa hapa, na limeletwa kwa sababu lipo, kwa hivyo limeulizwa alafu lipate majibu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, ili watu waondoke na jawabu nini cha kufanya katika mazingira kama hayo. Anasema mwandishi wa kitabu chetu, la yajuzu rafu sauti, haijuzu kuinua sauti bidhikri, kwa utajo au kwa dhikri, amama aljanaza, mbele ya jeneza, haijuzu.
Au qira'atu baadhi al-ayati, au kusoma baadhi ya aya. Haijuzu kuinua sauti bidhikri amama janaza, au qira'atu baadhi al-aya, au haijuzu kusoma baadhi ya aya, au inshadul anashidi, au watu kuleta anashidi zile abiati ambazo zimekuwekwa kwa mambo maalum, basi pia anashidi hizo na beti hizo zisilete zikaghaniwa katika maeneo hayo. Ka qiraati al-burda, kama vile kusoma burda. Burda ni kitabu ambacho kimeandikwa na Al-Busir na ndani yake ameweka beti zina naghama ambao wao wanaimba wanatumia. Ndani yake kuna mambo mbalimbali ambayo yamesemwa, yakiwemo masuala ya ibadati mbalimbali yameletwa kwa njia ya abiati. Sasa kuna maeneo manake unasema kwa mnasaba mazingira ya pale, basi pia itakuwa haifai kusoma qiraa kitabu cha Burda wa Dalailul Khairati, na kitabu ambacho kinaitwa Dalailul Khairati, katika vitabu ambavyo vipo na watu wanavitumia sana hivyo, au al-Asmaul Husna, au kuna kitabu kinaitwa Al-Asmaul Husna, kina majina ya Allah ndani yake na mambo mengine yapo mle. Kwa hiyo kutumia kile katika kuyaleta hayo mbele ya jeneza itakuwa haifai. Au kaulu baadhihim, au haijuzu kauli ya baadhi yao, wahiduhu. Kuna kauli nasema wahiduhu, manake wahada yuwahid, wahiduhu, mpwekeshe, manake sema la ilaha illa Allah. Kauli pia itakuwa haisihi. Au kauluhu, au tamko lake mtu anaposema al-Fatiha, kusema al-Fatiha kwenye jeneza haifai. Au kauluhu ishhadu lahu, mshuhudieni yeye, kauli kama hiyo haifai. Au quluhu, au kauluhu, au kauli yake mtu anaposema Allahu ya daimu huwa daim wala daima ghaira Allah, Allah wa milele, yeye ndiye wa milele, hakuna milele isipokuwa Allah. Maneno kama haya kuyazungumza katika maneno hayo katika kipengele au wakati wa jeneza au kwa mbele jeneza haifai. Anasema shekhe, haijuzu, haijuzu. Shekhe amejaribu kunukuu dondoo katika maelezo yake haya kupitia kitabu cha mwanachuoni mkubwa tena kigogo katika vigogo wakubwa wasomi waliokuwa katika madhehebu ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, al-Imam an-Nawawi. Kitabu chake alikiita Al-Adhkar. Anasema rejea safha 203. Haya maneno nitakayoleta hapa ambayo yeye anayazungumza kwa mnasaba jambo hili ni ukurasa 203. Anasema wa'lam, tambua, anna sawaba al-mukhtar, kwamba kauli iliyokuwa sahihi ambayo imeteuliwa, kauli sahihi teule katika mazingira haya, wama kana alayhi salafun alayhi salatu wasalam, na vile ambavyo walivyofahamu na walivyoishi hivyo wema waliotangulia katika kadhia hii, as-sukutu fi hali sairi ma'al janaza, ni kunyamaza, kunyamaza katika hali ya watu kwenda na jeneza kwa hali yoyote. Fala yurfa'u sautun. Imam Nawawi kitabu chake hicho anasema katika kitabu cha Adhkari hicho anazungumzia adhkari kwa mujibu wa dini yetu, anasema haijuzu kuinua sautun, sauti ya aina yoyote, haijuzu. Fala yurfa'u sautun, hapa inuliwi sauti yeyote kama ilivyoshereheshwa huko. Si kusoma aya ni sauti, si kusoma anashidi si sauti, kusoma baadhi ya tenzi na abiati zilizoandikwa katika vitabu mbalimbali kama Burda, Dalailul Khairati, Al-Asmaul Husna hakuna, Al-Fatiha hakuna, na mfano kama huo. Haya mambo yote anasema hayapo, yasifanywe. Wala dhikrun wala ghairu dhalika, Sautun biqiraa, sauti yote kwa kusoma, wala dhikri, wala sauti yote kwa dhikri aina yote ile, wala ghairu dhalika, na wala kinyume na hayo pasifanywe. Kwa nini anasema shekhe? Walhikmatu fihi dhahira, hikma ya hayo mambo kuzuiliwa iko wazi. Hikma anasema iko wazi, nayo ni ipi? Hiya annahu askanu likhatirihi, kama kuna njia ya kufanya watu kuwatuliza wasiwe na fikra na mawazo mengine na ya kidunia, basi njia hii ndiyo ambayo ina utulizo mkubwa wa thought, mawazo ya mtu, akili ya mtu katika wakati ule. Tulia kimya, tafakari juu ya mwenzio huyu. Hivyo kila mmoja akiona mwenzake amenyamaza kimya kwenye kadhia ile, atakuwa na nafasi gani yeye kwanza kuleta maneno? Kinachopelekea hivyo ni kwamba watu wanafanya maneno mengine, wanaleta hichi, wanasema hichi, kwa hiyo kila mmoja anaona kumbe nafasi, na anazungumza mengine. Lakini ikiwa watu wote watakuwa kimya kwa jambo lile, patasemwa na kiongozi kwa mwongozo tu, nani mwingine atakuwa na nafasi hiyo? Hakuna. Kila mmoja atatuliza akili yake juu ya kadhia ile. Wa ajma'u li fikrihi, na ndiyo njia pekee ambayo inamfanya mtu fikira zake zote aondoshe, fikira ilete pale kwenye jeneza tu. Wa ajma'u li fikrihi, na ndiyo njia pekee inayekusanya mawazo yake na fikira zake, fi ma yataallaqu bil janaza, kwa jambo lile ambalo linahusiana na jeneza tu kwa muda ule. Wa huwa almatlubu, na hili ndio jambo ambalo linalotakiwa hasa fi hadha alhali, katika mazingira kama haya. Fahadha huwa alhaqu, hii ndiyo haki, hakuna njia nyingine iliyothibiti kisheria, hii ndio njia ya haki. Wala taghtarru. Sheikh al-Imam an-Nawawi anasema usidanganyike, bikathrati ma yukhalifuhu, kwa sababu kuna watu wengi wanakwenda kinyume na msimamo huu. Hilo lisikudanganye hata kidogo. Sasa mimi wallahi astaghrib, kuna watu wana vyeo hasa katika madhehebu haya, yanasema sisi ni wa madhehebu ya Imam Shafi, wana vyeo na daraja zao wamejiwekea wao, wanazo. Hakika mtu anathubutu na inuka na anasema tukifuata jeneza tuseme la ilaha illa Allah, hakuna tatizo lolote, ni sahihi kabisa kusema hivyo, anathubutu kusema hivyo. Sisemi kwamba nasikia na naambiwa, nashuhudia na naona mtu kainuka anasema, tena anasema saa nasema hili makusudi kwa sababu kuna watu wanapinga, lakini lifanywe hilo. Sasa tuseme turejee kwa kigogo maarufu, msomi maarufu Sheikh Al-Imam An-Nawawi, mwandishi wa vitabu vingi sana katika dini hii, ikiwemo Sharh Riyadhus Salihina, yeye ndio mwandishi wanaosherehesha wote, yeye ndio mwandishi wa kitabu hichi. Al-Majmu' Al-Imam Nawawi, kitabu chake kikubwa sana Al-Majmu' chake anacho, anasema maneno haya, anaye maneno haya. Hichi kitabu amenukuu Sheikh, kitabu kinaitwa Al-Adhkar, kitabu cha Imam Nawawi. Na thubutu kusema Muislamu, kitabu hichi kama huna kitafuta katika kitabu ambapo wewe itakupa faida. Ameeleza faida nyingi sana, munasabati katika dhikri, silaha madhubuti kwa wewe nazo katika maeneo tofauti. Kitabu hichi amekita Al-Adhkar, ameweka dhikri tu, adhkari tu, munasabati zote, lakini si kwamba amezibuni kwenye kichwa chake kama walivyoandika watu wengine vitabu vingine. Adhkari hizi amezileta masnuna, dhikri ambazo zimethibiti, kaziweka humo. Kwa huyo amenukuu kitabu hicho. Hayo ndio maneno ambayo yanazungumza al-Imam an-Nawawi. Hoja ya nguvu inayotegemewa katika masala haya, hadithi ya Mtume ambayo tumepita huko nyuma, hadithun sahih, la tutbi'u janaza bisautin wala nar, jeneza lisifuatwe au msilifuate jeneza, la tutba'u janaza.
Lisifuatwe au nyinyi msilifuate jeneza. Ughani wa tahzini na kuweka huzuni katika maneno yao hayo. Si wakati wake, tungejaribu kunukuu baadhi ya maneno ambayo wanayasema wao, afu na sisi tunavyofanya ndio vile vile. Katika misiba wana maneno yao, wana nyimbo zao, maneno yenye kuonyesha huzuni kwa masuala yale, kuanzia wanapoandaa pale, wanatoka nalo jeneza, wakienda wanafanya hivyo, wakifika pale wakilitua wanafanya hivyo, wanazika wanafanya hivyo, mpaka wanaweza kuzika wako hivyo tu. Na sisi Waislamu tunasema sisi tuna zetu bwana, sahihi sio hizo, na sisi tunafanya. Kwa kuta Waislamu anapeleka jeneza msikitini kuna dhikri, akifika msikitini akishamaliza pale kuna dhikri, akitoka pale anakwenda jeneza ana dhikri maalum. Wamegawa, kuna kusoma baadhi ya aya. Mfano kama makaburini ukifika, wakati wa kwenda kuna la ilaha illallah, ukifika kule wakati wa kuzika Yasin inapigwa na baadhi ya abiati mbalimbali zinasoma pale, huku maiti anazikwa. Sasa nasema mambo yote ni kuwaiga hawa manaswara, haya kuthibiti katika dini yetu, na hivi sivyo walivyofahamu watu wema waliotangulia. Anasema wa akbahu min dhalika, na baya zaidi katika hayo, tashyi'uha bil azfi ala al-alati al-musiqiya amamaha azfan hazinan kama yufalu fi ba'd al-bilad al-islamiyya taqlidan lilkuffari wallahu almusta'an. Baya zaidi katika hayo ni kule kulishindikiza jeneza bil azfi, kwa sauti maalum ambayo inakuwa ni kubwa, ambayo sauti hiyo ala alati almusiqia inakwenda sambamba na zile ala za mziki, amamaha, mbele ya jeneza hilo, azfan hazinan, sauti hizo zinakuwa ni sauti zenye huzuni kubwa, kama yufalu fi baadhi albilad alislamia, kama inavyotekelezwa au inafanywa katika baadhi ya miji ya Kiislamu, taklidan lilkufari, yanafanywa haya kwa sababu ya kuwaiga na kuwafuata makafiri. Wallahu almusta'anu. Sheikh anasema hakika Allah peke yake ndiye ambaye sisi tunastahili kutaka msaada kwake, tutake msaada kwake. Allahu almusta'an, wallahu almusta'an. Hali inatisha, lakini tumwombe Allah, yeye ndio kuombwa msaada, atusaidie sisi na wenzetu tuachane na mwenendo na tabia hii, si tabia sahihi katika swala zima la jeneza. Nasema tena kwako Muislamu, nafasi yako ni wewe kuachana na hili kadiri itakavyowezekana. Pili, toa usia mapema katika jamii yako. Jamani, mie nikifa na kuombeni haya mambo yaliyozoeleka katika jamii, hili na hili na hili nisifanyiwe kabisa, zungumza. Kwa hivyo watu wakifanya na wewe umezuia, utakuwa mbali na ile jambo. Lakini kama unajua alafu usifanye, ufanyiwe hivyo na umetaka, maana umetaka. Lakini ukiwa umetambua wewe kwamba hivi sivyo, basi wajibu wako nawe sasa kuwaelimisha watu wako, lakini pia na kuwapa usia wako, jamani nye na kuelimisha. Lakini binadamu nikiondoka hivi sasa hamjafahamu, hamjabadilika, basi mimi nisifanyiwe kabisa. Lisema mapema, utaepukwa na hilo. Kinyume chake itakuwa ni vigumu, kama tulivyoona fatwa za maulama katika kadhia huko nyuma huko. Liusie wewe kwako lisifanyike hili. Hizi ni tabia na mila za kinaswara. Hivi sasa maziko ya Waislamu, basi kama unavyoona manaswara wanasogeza viti makaburini, watu wanakaa kwenye viti mule makaburini kwa sababu ya muda mrefu wa kuzika, kwa nyimbo zao na mambo mengi wanayofanya pale, yanapelekea watu kwa wanaweka viti pale na mahema yanakaa pale, watu wanaomboleza muda mrefu, ndio maiti anakwenda ziko, na uzikaji wao unachukua muda mrefu, kwa sababu wanatumia si njia tuliozoea sisi, mtu aingie apokee aweke. Wao wanakwenda kwa chombo maalum, anateremshwa chini na ndani yake kaburi linatengenezwa tofauti.
Kwa gharama kubwa kweli kweli. Sisi tunaiga hilo. Leo tunaona baadhi ya maziko ya Uislamu, basi viti vinatafuta vingi sana, watu wanakaa kwenye viti mpaka wanazika. Si katika mwenendo sahihi ndani ya Uislamu wetu, na Sheikh Swala karibu katika mazingira kama hayo. Kwa ni vyema ndugu zangu katika imani tukalitambua hili. Sisi hatuna uthubutu wa kuelewa zaidi kama alivyofahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawafahamisha waumini waliokuwa wakati ule, na wao sisi tunaiga kupitia kwao. Kama ni kuelewa katika kadhia hizi, Mtume salama amezika akiwa hai, na maswahaba wamezika Mtume akiwa hai, na wamezika Mtume wakati ameondoka. Je, hili wao hawakuliona kama ni muhimu walifanye, au walikatazika na kauli ya Mtume Muhammad salama? Jawabu, walikatazika na kauli ya Mtume Muhammad salama. La ilaha illallah dhikri kubwa kweli kweli hasa, lakini wapi, pahala gani na mazingira gani? Kwa eneo hili bado haina nafasi, kwa sababu haikuruhusiwa. Naomba Waislamu tufahamu katika mazingira hayo. Wallahu almusta'an, Allah ndiye anataka msaada. Namuomba Allah sisi binafsi tuwe na msimamo katika hili, lakini tujitahidi kuwabadilika na kuelimisha watu wetu, na tujitahidi sana kutengeneza mazingira ya mapema kabla kufa kwa jamii yetu juu ya mazingira kama haya, yasije yakatokezea wewe ukafanyiwa wakati unajua kama mimi sitaki na ukuweza kuambia watu wako. Tukienda katika nukta inayofuata, nasema ma hukmu alqiyami liljanaza, nini hukumu ya kusimama kwa sababu ya jeneza? Umekaa pahala jeneza linapita, ukaibidi uinuke. Je, ni nini hukumu yake ikiwa mazingira kama hayapo? Anasema an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu warda anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, idha raaitumul janaza, pindi mkiliona jeneza, fala faqumu, simameni, faman tabi'aha, atakayelifuata jeneza hilo, fala yaqudu hatta tuda, asikae kitako mpaka jeneza lile liwe lifike pala husika, yani liwekwe, kwa maana mtu aingizwe ndani ya kaburi basi, lakini mtu asikae mpaka jeneza liwekwe sehemu husika. Hadithi hiyo mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari 1310 kitabu Janaiz, wa Muslim kitabu Janaiz 959. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Jabiri, marra bina janazatun, tulipitiwa siku moja na jeneza, yani sisi tulipitiwa na jeneza fulani. Faqama laha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume akasimama kwa ajili ya jeneza hilo. Faqumna bihi, tukasimama pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innaha janazatu yahudiyu. Kwanza aliposimama na wao wakasimama, halafu kisha baadaye wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, hili jeneza hili ni Myahudi, huyu ni Myahudi. Lakini si kwamba kwanza waligoma hawakusimama kisha wakamuuliza hivi. Kwanza walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye kwenye kumfuata ndipo wakatoa kauli ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, hilo jeneza la Myahudi. Qala, Mtume akasema, idha raaitumul janaza faqumu, pindi mkiliona jeneza simameni. Haijalishi ni Myahudi au Nasara au Muislamu, kwa hadithi simameni. La hadithi mutafaqun alayhi aidan, rawahu al-Bukhari 1307 kitabu Janaizi, na Muslim kitabu Janaizi 958. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, qila lahu ina janazatu yahudi, aliambia Mtume hilo jeneza la Myahudi hilo. Faqala, akasema alaysat nafsan, je, jeneza hilo la huyo Myahudi si mtu, si mwanadamu, si kiumbe, si mtu kama nyinyi? Ni mtu, si gogo hivyo lile, si ng'ombe yule. Alaysat nafsan, Sio nafsi hiyo. Kadhalika hadithi mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari 1313 kitabu Janaiz, na Muslim 961 kitabu Janaiz. Alijibu hivyo. Qala al-Hafiz, anasema al-Imam al-Hafidh, wa qad ikhtalafa ahlu al-ilmi fi asl al-mas'ala, wameikhtilafiana wanawachuoni katika asili ya mas'ala haya. Fadhahaba ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, akaenda Imam Shafi kwa tafsiri hii au kwa rai hii, ila annahu ghairu wajibin, kusimama sio wajibu, sio fardhi kwamba lazima usimame. Faqala hadha ima an yakuna mansukhan, ima itakuwa ni mansukh, au yakunu qama li'illatin, au alisimama kwa sababu maalum, lakini si jambo kwamba endelevu, ima mansukh au alisimama kwa sababu maalum. Wa ayyuhuma kana, yote mawili hayo ikiwa ima mansukh au kama li'illa, faqad thabata annahu tarakahu ba'da fi'lihi, imethibiti kwamba Mtume salama alifika pale akaacha baada ya kutekeleza, aliacha. Walhujjatu fil akhar min amrihi, na hoja nyingine katika agizo lake hilo, walqu'udu ahabbu ilayya, hadithi nyingine anasema kukaa kwangu mimi napenda zaidi kuliko kusimama wakati jeneza linapita. Intaha, mwisho kunukuu. Wa ashara bitarki ila hadithin Ali, na akashiria kuacha kwenye hadithi ya Ali aliposema annahu sallallahu alayhi wasallam qama aljanaza thumma qa'ada, alikaa kwenye jeneza fulani, alikaa, alisimama, lakini kisha baadaye akakaa. Hadithi hiyo sahihu, rawahu Muslim kitabu aljanaiz, rawahu Muslim kitabu aljanaiz. Haya ni maneno ya wanawachuoni. Sasa tunaomba tumsikilize mwanachuoni mkubwa ambaye naye ni miongoni mwa wanachuoni ambao wameandaa kitabu hasa maalum kwa swala la jeneza, ameita Ahkamul Janaiz. Na Sheikh kitabu chake hichi amekuwa mara nyingi sana katika nukuu zake nyingi akimrejea sana shekhe huyu, hata kauli ya kwamba jambo hili ambalo Imam Nawawi amesema haifai kufuata jeneza kwa dhikri ya aina yote, si kisomo cha Qur'ani wala vingine vyovyote vile, na usidanganyike na watu kwa wengi kabisa, isidanganye hili. Akanukuu maneno ya Muhammad Nasiruddin Albani kitabu chake Ahkam Janaiz kwamba hilo swala kulifanya kwa dhikri yoyote kwenye jeneza ni jambo la kujifananisha na Mayahudi au Manaswara katika mambo yao. Kauli hizo ameinukuu kwa Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ta'ala rahmatan wasia katika kitabu chake amekiita Ahkamu Janaiz. Na hapa sasa ananukuu suluhisho la haya tuliyozungumza hapa kupitia maelezo ya shekhe huyu ambaye naye ameyasema katika kitabu chake. Anasema Sheikh, qala Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, wal qiyamu laha mansukhun wa huwa la naw'aini. Kweli anasema shekhe, hadithi hizo ambazo tumenukuu kwamba mtume alisimama na akaagiza hivyo, hadithi zote mbili mutafaqun alayhi, naam, zipo sahihi, lakini baadaye hilo swala likawa limefutika kwa namna mbili kuu zifuatazo. Moja, al-qiyamul jalis idha marrat bihi, kusimama aliyekaa pindipo jeneza litakapita kwake yeye. Kisimamo kwa aliyekaa pindi jeneza litakapita kwake huyo aliyokaa. Pili, wa qiyamul mushayyi'u laha inda intihaiha ila alqabri hata tuda ala alqabri ala alardhi, kusimama yule anayelisindikiza jeneza mpaka jeneza lile limalizike kutiwa ndani ya kaburi ndipo akae. Hii aina nyingine. Kuna aina ya kwanza, wewe umesikaa ikabidi usimame jeneza katapita. Hii anasema ya kwanza hiyo ambayo imefutwa, na ya pili, wewe una jeneza lile unalisikiza mpaka makaburini, kwamba ilikuwa ukienda usikae kitako mpaka maiti yazikwe. Hii namba mbili ambayo pia unaweza kukaa hata kabla maiti hajazikwa.
Wa qiyamu almushayyi laha, simama yule anayeshinda jeneza hilo, inda intihaiya ila alqabri, napofika kwenye kaburi, hata tuda ala alardhi, mpaka liweka kwenye ardhi. Wadalilu ala dhalika hadithu Ali radhiyallahu ta'ala anhu wardah, dalili ya hilo ni hadithi kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, walahu alfadhun, na hiyo ina matamshi tofauti. Tamko la kwanza, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liljanaza faqumna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama kwa ajili ya jeneza, nasi tukasimama. Thumma jalasa, kisha akakaa, fajalasna, na sisi pia tukakaa kitako chini. Hadithi hiyo takhriji yake tumezungumza hivi punde, ni sahihun, amepokea Imam Muslim. Hadithi hiyo ni sahihi, ametoa Imamu Muslim. Wa an Ismail ibn Mas'ud ibn al-Hakam Arizqi an abihi Azarqi an abihi qala, anasema huyu, shahidtu janazata bil Iraqi, nilishuhudia jeneza huko Iraki. Faraaitu rijalan qiyaman yantadhiruna an tuda, nikaona watu wanaume hawakai chini, wanasubiri mpaka jeneza lile mtu aweke ardhini, manake azikwe. Waraaitu Ali ibn Abi Talib, nikamuona Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu warda, yushiru ilaihim anijlisu, akiwaelekeza kwamba jamani kaeni. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amarana biljulusi, ametuamsha sisi tukae kitako, baada alqiyami, baada ya kusimama. Narejea tena kunukuu maneno haya kwa hadithi ya Ismail bin Mas'ud ibn al-Hakam Azarqi an abihi qala shahidtu janazata bil Iraqi, nishuhudia jeneza fulani nami nikiwa katika nchi ya Iraqi. Faraaitu rijalan, nikaona watu qiyaman, wamesimama, yantadhuruna an tudaa, wanasubiri jeneza lile lizikwe, yani atiwe katika mwanandani. Waraaitu Ali ibn Abi Talib, nikamwona Ali. Waraaitu Ali ibn Abi Talib, nikamwona Ali ibn Abi Talib. Waraaitu Ali ibn Abi Talib, nikamwona Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu warda, yushiru ilaihim, anawaelekeza wao, anajilisu, kwamba kaeni kitako, anaambia kaeni kitako. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama qad amarana biljulusi, ametuamrisha sisi tukae kitako, baada alqiyami, baada kwamba tulikuwa tukisimama, ukatupa agizo tukae kitako. Kwa hiyo kwa hoja hizo mbili, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ana istishhadi ya kwamba kweli kisimamo kilikuwepo, jeneza likipita wewe usimame, lakini pia jeneza ukisindikiza usikae kitako mpaka maiti yazikwe, ilikuwepo, lakini hiyo ni mansukh, amesema imefutwa, zote mbili zimefutwa. Ushahidi ni hizo hadithi mbili ambazo amezileta katika mazingira hayo. Hadithi ya kwanza ya kupita jeneza na wakasimama, ukakaa, ukakaa, ukasimama, ukakaa, ukasimama, na ya pili msindikizaji mpaka jeneza lizikwe ndipo akae, asikae mpaka lizikwe, pia imefutwa hiyo. Unaweza ukakaa kwa dharura, si kwamba lazima ukae, saina maana hiyo, lakini unaweza ukakaa, hakuna tatizo lote kwa mujibu wa sheria, kwa hoja hizi ambazo Sheikh amezileta. Tukimalizia maudhui hii, anasema hal yustahabu adamu aljulusi almushayyi'ina qabla wad'i aljanaza? Je, inapendeza Inapendeza kutokaa kitako wasindikizaji kabla ya jeneza kuzikwa? Inapendeza hivyo? Jawabu, naqala Ibn al-Mundhiri istihbaba akthari sahaba wa tabiina lilqiyami hatta tudaa aljanaza. Amenukuu Ibn Mundhiri kwamba inapendeza wani istihbaba akthari sahaba. Amenukuu kwamba hawa masahaba wengi sana wameona kwamba inapendeza masahaba pamoja na matabina kwamba inapendeza kusimama wakati jeneza linazikwa mpaka azikwe jeneza lile, tuendelee kusimama. Sasa inapendeza kufanya hivyo. Wal muradu bidhalika, anasema makusudio hayo ile hadithi hata tudaa aljanaza ala al-ardi au hata tudaa fi lahdi, hii isiingize kule moja kwa moja. Hii ni special case, wakati tumefika makaburini, basi hapa inaonekana kwamba tusikae mpaka lizikwe. Anasema hivyo Ibn Mundhir akiona wengi maswahaba na matabiina wao wanapendesha hivyo kwa maneno hayo. Wa an Abi Sa'id anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytum janaza, jeneza mkiliona faqumu, wasimameni. Jeneza mkiliona simameni. Faman tabi'aha, atakayelifuata, fala yaqudu hatta tudaa. Sasa yule atakayelifuata jeneza hilo kwenda mazikoni asikae mpaka jeneza lile lizikwe, maana ingizwe ndani ya mwanandani. Maneno haya anasema shekhe, tukiangalia na majibu haya hapo juu, basi wanazuoni wametafsiri tofauti. Kuna waliona kwamba hiyo mansukhu ni kauli ya mwanzo ya kusimama jeneza likipita, lakini iki watu kwa tumesindikiza mpaka makaburini, basi hii kauli atakayelifuata jeneza asikae mpaka azikwe. Min ahli alilmi man yaqulu bi'adami alqiyami wallahu a'lam. Na wako miongoni mwa wanachuoni wengine wanasema si kutosimama, unaweza kukaa, wanaona hivyo. Alimradi kauli mbili hizo kama tulivyoona kwa awali ndio hivyo hivyo, ingawa mwandishi katika swala la juu akinukuu maneno ya Albani, yeye kaona kwamba hapana, zote zimefutwa. Si kwenda wakati wa kuzika ukiwa pale unaweza kukaa na wala hapa. Kwa hivyo katika kauli hizi ukizitazama ni wazi kwamba tukienda makaburini, kama mtu ana dharura hawezi kusimama, basi anaweza akakaa. Ama yule ambaye hana dharura haitompa kukaa katika mazingira kama yale, kwa sababu naye atalazimika ukienda kule huendi kucheza, uenda kufanya kazi maalum. Kwa hiyo utasimama kwa ajili ya kushiriki, lakini tokezea una dharura utakaa, kwa sababu ya kauli kwamba kwanza ikhtilafu, na wengine wanaona usikae usimame, wengine wanaona hapana unaweza kukaa. Lakini na maneno ya Albani ambayo wamezungumza kwamba ilikuwa hivyo, lakini baadaye ikaonekana kwamba kuna ruhusa hiyo. Haya ndio maneno ya wanachuoni katika kadhia hiyo. Swala letu la leo katika kumalizia malizia, anasema hal yushra'u naqlu almayiti ila amakin ba'ida lidafnihi inda quburi salihina? Je, ni sheria kuhamisha maiti kwenda sehemu ya mbali kabisa kwa ajili ya kumzika kwenye makaburi ya watu wema? Hili swala limeletwa kwa makusudi, kwa sababu kuna watu wengine huona hivi, huyu shekhe mkubwa maarufu anajulikana, kwa nini azikwe mbali na watu wema? Basi tumpeleke katika makaburini ya watu ambao wema, akakae pale. Je, swala hili likoje katika upande wa dini yetu? Jawabu, shekhe anasema la yushrau hadha alfilu abadan bal huwa min almunkarati. Jambo hili si sheria kwamba lazima tumhamishe pale alipo tupeleke sehemu ya mbali eti kwa sababu kuna makaburi ya watu wema kazikwa hapo. Jambo hili ni katika munkarati, mambo mabaya yasiyofaa kuigwa. Kwa nini akasema hivyo? Kwa sababu aya ziko wazi. Nafs katika suratul Luqman, katika aya mwisho katika mambo matano yale, wama tadri nafsun bi ay ardhin tamut, nafsi haijui itakufa katika ardhi gani. Kwa maana hiyo, hii inatoa tafsiri ya kwamba popote mtu atakapokufa Ardhi ile inajuzu na akazikwa hapo, hatoweza kuathiriwa eti kwa sababu amezikwa mbali na watu wema, naye wewe utakapoondoka duniani kitachokusaidia ni wewe umeondokaje hapa duniani mbele ya Mola wako, na zile kheri ambazo umeziacha kabla ya kuondoka, sadaka tujaria, na waliobakia kukuendelea kukuombea dua na mfano kama huo. Haya yatakuta popote utakapozikwa wewe, utakuta. Ndio maana wanaoelewa haya wakijua jamii yao vile ilivyo, basi hapana, wanatoa usia mapema, mimi nikifa popote pale nilipokufa nizikwe hapo hapo, hapa uhusiani kabisa na makaburi ya watu wema kwamba hapo kutakuwa kuna athari. Kufanya hivyo ni katika mambo mabaya yasiyofaa. Sisi hatufai kuiga mambo kama hayo. Mtu azikwe popote pale kama ambavyo dini yetu inavyotuelekeza, na ndivyo walivyokufa masahaba na kuzikwa maeneo tofauti. Si kwamba mtu anajua jamani ubora na uzuri wa mtu kuzikwa Maka, ubora na uzuri wa mtu kuzikwa Baqi Madina, anafahamu, lakini ametoka amekwenda kufa mbali huko. Jamani, walishindwa maswahaba kuchukua maiti ile wakaja kuileta pale ikazikwa pale? Waliweza, lakini waliacha kwa sababu sheria inasema popote atakapokufa azikwe hapo hapo. Kwa hiyo maswahaba wamekufa maeneo tofauti, wamezikwa huko huko, hawakuhamisha maiti zao, wakaja wakaletwa Baqii. Angalia namna Baqii ilivyoelezwa, lakini tazama baadhi ya maswahaba wamekufa Uhud, ni nje kidogo na eneo la Madina pale Baqii, lakini waliokufa wamezikwa huko huko, hawakuletwa pale wakaja kazikwa Baqii. Kwa nini? Si jambo ambalo lipo kwamba lazima iwe hivyo. Ikiwa tu hakuna budi, ardhi aliyokufa hataki kuzika, au hataki wenyewe wahusika, hakuna nafasi au wamezuia wenyewe kwa taarifa zao zilizokuwepo, hapo talazimika kumpeleka sehemu ambayo anaweza kazikwa. Lakini kinyume chake manake mtu akifa azikwe hapo hapo alipo bila wasiwasi wote. Inshallah taala tufike hapa, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala. Kadhia hii ni kadhia muhimu ya jeneza, na katika mambo ambayo yamechezewa sana na watu Waislamu kuwa na rai zao tofauti ni kadhia hii ya jeneza. Yanatunyima nguvu Waislamu haya mambo haya, tusiyaone hivi. Na wakati mwingine tunampa hasara kubwa sana maiti kwa kufanya mambo ambayo kinyume na utaratibu, tukaacha yaliyokuwa sahihi zaidi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.